Hivyo kwamba sio mechi ngumu kwa Yanga, lakini sisi tunazidi kusonga mbele blaza. Wala tujali maneno yao, hatujali nini, watu sikilizi wala nini wala si, yani sisi nikwambie ukweli, sisi tuna focus na kitu kinachofuata mbele yetu. Umeelewa? Wale wameingia kwenye mashindano, wameshindwa kufocus kwenye mashindano, wameenda bichi, wameanza kuchafua magari ya watu, kubandika matangazo. Wasikumbuke kwamba jamani, tuna mashindano magumu, tuna mashindano makubwa barani Afrika.
Lakini wachezaji walikuwa wanaendelea na mazoezi.
Yaani iko hivi, nisikilize. Hamasa, yani achana hivyo. Kama wachezaji wanafanya mazoezi, viongozi wanatakiwa wawe bize. Mashabiki inatakiwa na sisi huku tunajipanga, tunaenda kushangilia vipi? Umeelewa?
Vile ndo wanafanya hamasa.
Vile ndio nini sasa vile? Wameenda bichi, wameenjoy. Wametoka hapa, wametembea mwendo mkubwa Dar es Salaam nzima, wamechoka. Wanakuja hapa wanatoa sare chuma mbili. Umeelewa? Wanatoka hapa wanaenda kule moja moja, wameenda kutalii.
Babu mnaenjoy Ahly kwenye uwanja wake, Cairo International Stadium.
Nisikilize. Haya wanaofanya Simba sisi tushawaonyesha wale. Tuliwapiga chuma moja hapa tukaenda kwao kule na Kaseke, Donald Ngoma na Mbuyu Twite. Waliomba mpira uishe kule. Mechi ya kwanza. Ya pili Banuzi anakosa penati kama unakumbuka. Sasa kigeni nini hapo?
Baada ya hapo ndo maisha ya Banuzi yakaisha.
Wale pale yani wao hawakuwa, ngoja nikwambie. Malengo yao makubwa yalikuwa sio kushindana, wale kupiga picha na kina Mzee Wenger. Wote amekuja Mzee Wenger kwa ajili yetu, kaja rais wa FIFA kwa ajili yetu. Yaani hawajui, hawatambui wanafanya nini kwa wakati gani. Yale mashindano tuweke Yanga tunakuwa bize.
Hivi eh?
Tuweke Yanga tunakuwa bize blaza, hatuwezi kwenda bichi sisi, twende wapi?
Basi bora mngekuwa nyie eti.
Na sio bora. Na sio bora.
Mnatamani mngekuwa nyie.
Na sio tunatamani. Najua mwakani tutakuwepo.
Sasa kisi itakuwa makundi wamesema.
Yaani iwaje?
Hii ya nane bora.
Yaani iwaje? Na sisi tuliwaambia kafu wale kwamba mkitaka Yanga ishiriki, jipangeni, wekeni vizuri mipango, afu ndio mtuambie, sio mkae chumbani mwambie Simba acheze, sijui Yanga acheze, hatutaki. Twendeni kikanuni kwamba Yanga kapita anaenda kucheza kwa kanuni ipi, kwa njia ipi, sio tuitane tu blaza. Enyimba sisi na Enyimba nani bora?
Mimi kwa kanuni za kafu sijui wao
Wana miaka mingapi wala hajacheza? Muda Yanga
msimu uliopita finali ya shirikisho.
finali kwa kitu kidogo hicho.
Ya shirikisho. Sio kidogo.
Sasa jambo kubwa, sisi Yanga tuna wachezaji wakubwa. Leo nilikuwa nimekaa na jirani yangu kama hapa, namuuliza bwana Aucho yuko wapi? Huyo Zawadi Mauya mambo anayoyafanya. Aucho yuko wapi? Umeelewa? Baadaye Lomalisa anatoka anaingia Kibabage. Baadaye anatoka nani sijui anaingia waziri wa Lando. Hapo wamenivuruga kabisa. Sasa shukuru Makubela. Sasa naomba kitu kimoja. Naomba kocha wa Simba kama kweli anaujua mpira, siku moja mechi aniwekee Chilunda hapa kama atadumu kwenye ile timu. Kumweka John Bocco wameshaanza kumtukana. Wakimweka Chilunda, wamweke Musa, itatokea nini? Ndio jiulize wewe, kasajiliwa yule kwa kupiga picha tu na marais wakina Wenger kina nani, sio kucheza mpira blaza. Yaani wanapokosea Simba ni hapo. Wasajili wachezaji wacheza mpira, sio wachezaji ambao wanatakiwa kae benchi. Sisi Yanga hatuna mchezaji hata mmoja kukaa benchi blaza. Kwambia ukweli, inategemeana kocha leo anaingia kwenye mtandao anatuuliza, bwana mnataka nani na nani leo acheze? Tunachagua.
Mnaulizwaga.
Blaza, hiyo ulikuwa hujapata, ndo nakwambia. Tunaulizwa mchezaji gani unamtaka leo acheze, tunaongea tu Zawadi Mauya. Kwa mfano kuna muda nilimtumia message, bwana Nungunungu tumemmisi. Kocha bwana Nungunungu tumemmisi acheze.
Diamond.
Akanambia acheni Nungunungu, ana kazi maalum. Babu inuka. Babu inuka.
Nungu wache.
Mwache kwanza babu Kaju njoo.
Hivi kumbe ilikuwa message yako ile?
Mechi ya Azam hivyo hivyo, nikamwambia kocha, hawa watanui uwanja. Umeelewa? Hawafanyi nini?
Atanui uwanja.
Akataka kumuingiza Zawadi Mauya, nikamwambia Moroko, akamuingiza Moroko, akafa akamwambia Bakome ingia katikati, ndo akawavuruga wale wote wale.
Kabadilisha.
Akabadilisha hali ya hewa, ukaona pale Akamiko njoo. Bangala nenda, akajua Bangala si atatudhibiti, ndo kwanza mambo yameiva. Umeelewa?
Bana, baada ya leo sasa inathibitisha nini kuelekea tarehe 5?
Tarehe 5 si ni ushindi tu, ni salamu hizi zilikuwa salamu. Tarehe 5 ni ushindi. Alafu ni mechi ambayo yani sisi, yani mimi nakwambia ukweli, viongozi, mashabiki, wachezaji ambao yani mechi ambayo haiwekea akilini ni ile pale.
Hivi haiwazi.
Yani ile hawawazi, wanaona hivi vitu vya kawaida, sio vitu.
Sasa hiyo ndo madhara yake. Hayo ndo madhara.
Katika timu niliyoifunga mara nyingi ni Simba. Sasa niwaze nini?
Lakini mara mbili zilizopita.
Mara mbili kanifunga kwenye ligi mara mbili nimechukua ubingwa. Naomba nikuulize swali moja, ukinijibu na kugawa 5,000. Niambie duniani ni timu gani iliyochukua ubingwa wa shirikisho? Yaani ufunguzi wa ligi. Man City kachukua?
Kwa bingwa aliyepita hajachukua ngao.
Hajachukua Man City, Bayern Munich kachukua.
PSG kachukua.
Wenyewe mna kopi au nini?
Sio tuna kopi. Haya mashindano imefikia hatua inabidi tuwaonee huruma na wale wenzetu kwamba chukueni hayo. Walivyochukua wameanza kupiga kelele nyingi, waulize walipata shingapi yale mashindano? Walipata shingapi lile kombe lile?
Mimi mshindi.
Basi kwa hiyo yani ndio ngao ya jamii, tukaamua tuwape na wale si jamii. Bwana na nyinyi chukueni kawekeni kwenye kabati lenu.
Hao ni jamii.
Ni wao ni jamii. Asante.
Sasa nini?
Ngoja.
Mambo la makopa.
Ama kopa kopa yako Yanga upendo. Umeelewa? Haya mambo yako Yanga, hata kama umeweka dawa utajijua mwenyewe. Haya makopa yako Yanga. Umeelewa? Na tunapendana na Yanga. Huyu mwenyewe Yanga lazima tu mke wake tu kamwambia vaa jezi hiyo.
Jezi.
Sasa alinunua mke wake akamwambia vaa hiyo.
Hiyo.
Unajua kitu anachokuletea mwanamke ni kizuri zaidi. Kwa hiyo ilikuwa zawadi yake. Asante.
Mimi nikuache utafune makopa.
Asante.